Bwana Yesu asifiwe sana. Mimi kwa majina naitwa Neema Peter na mimi ninao ushuhuda kupitia haya maombi ya siku 4. Bwana Yesu asifiwe. Nilikuja siku ya Alhamisi kwenye maombi, tukawa tunaomba tunaomba tunaomba, baadaye mchungaji akasema wengine mtakuta vitu vya ajabu nyumbani. Tukawa tunaomba, akasema ombea sebule, chumba, jiko, nini, sehemu mbalimbali. Basi mimi na familia yangu, mume wangu alikuwa anasumbuliwa sana na kikohozi. Yaani ikifika usiku tu ni anakohoa anakohoa mpaka anaishiwa nguvu. Ile hali kwa kweli mimi nikawa yani inanisumbua, yani nilikuwa naomba lakini ile hali ikawa haiishi. Basi nilivyorudi nyumbani ile siku ya Alhamisi usiku tumemaliza kula, tulikuwa tunaangalia taarifa habari. Ile kuingia chumbani tukakuta yani kuna hawa nani hawa wanasema sio wanawaita tandu wanaotokea wakati mvua ikinyesha, hawa wakubwa.
Kaa.
Hawa kawa wakubwa wako kama nge meusi.
Mangapi umeyakuta?
Mawili ndani.
Jamani makaya kawa jamani, wangapi wanamfahamu kaa? Kazi anakaga kwenye maji.
Wale wanatokea kwenye maji, lakini pamoja na ukame na ukavu wote huu nikayakuta yako chumbani. Mimi nikaogopa mpaka kuyaua. Mume wangu akachukua fimbo akawa ameyaua. Basi tukamshukuru Mungu tukalala. Siku hiyo hakukohoa, alilala vizuri.
Makofi kwa Bwana Yesu.
Kwa kweli namshukuru Mungu sana kwa ajili ya hiyo. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.